Leo hii ukipita kwenye Insta story ya Harmonize Bombo Clat ameweka maneno yafuatayo, na mashabiki walikuwa wameulizia juu ya unenepaji wake. Tunaelewa sasa hivi kuna ngoma mpya inaitwa Kidedea. So jana baada ya kuposti moja kati ya clip ya challenge yake, watu wakauliza mbona umenenepa sana? So Harmonize akaweka, amejibu hizo komenti za mashabiki ambazo walikuwa wanaulizia, ambapo amesema hivi: komenti zenu za umeongezeka nimeziona, au sio? Akimaanisha kwamba yale maneno ambayo mashabiki walikuwa wanasema kwamba umeongezeka ameziona na sijapuuza, imenikumbusha upendo wenu kwangu. You guys care so much about me. God bless you all. Hapa kati show zimekuwa nyingi, nakosa time ya kuingia gym. Promise nitarudi gym, au sio? Yani atarudi katika ule mwili wake, au sio? So balaa zito sana. Harmonize amesema hivyo kwamba show zimekuwa nyingi, kwa hiyo hajapata muda wa kuingia gym na ndio maana mwili wake umeongezeka. So kama shabiki ulikuwa unaulizia juu ya unenepaji wa Harmonize, basi kaweka majibu yake hapo chini, au sio? Lakini kitu kingine hiki hapa kutoka kwa Harmonize, tunaelewa muda huu yuko na ngoma yake mpya ya Kidedea. Maoni yamekuwa ni mengi sana, watu wakisema ngoma mbaya, kama jana hapa nilivyozungumzia juu ya ngoma mpya ya Harmonize, ngoma ya Kidedea, kila mtu ana comment zake na vitu kama hizo. Lakini kwangu mimi kwenye hii ngoma Harmonize amefaulu. Kwa nini amefaulu? Ameweka attention ya kuzungumziwa mara kwa mara. Unajua pia wasanii wanapenda hizi mambo za kuzungumziwa mitandaoni, lakini wanakosa namna ya kuingia. Nitaingiaje alimradi nizungumziwe? Tumezoea kuona wasanii wanakuja na makiki ya wanawake, sijui wanakuja na makiki ya ugomvi. Muda huu mara nyingi sana kiki kama hizi zimekuwa zikibuma sana, haziendi mbali sana. Utakuta msanii anakuja na kiki and then baadaye anakuja kuachia ngoma. Sasa hizi kiki kwa time hapa kama mashabiki washazishtukia, za kawaida tu, hatuwapi time sana. Lakini kitu ambacho alichokuja nacho Harmonize hiki naweza kusema kwamba kama kafaulu, kwa sababu nyimbo yake leo hii jana pia inazungumziwa sana, maproducer pia wanazungumziwa kwamba sijui wamefanya nini, wamefanya nini. Harmonize pia mwenyewe anazungumziwa kwanza, watu wanasema amenenepa, lakini pia kuimba kwake sijui kaiga watu fulani. Yote hiyo kawaweka mashabiki attention, kawaweka mashabiki utayari, na hii pia itasababisha pia kazi yake kwenda mbali zaidi ya hapa ilipo. Nazungumzia kazi ya Kidedea. Unajua msanii unavotoa kazi yako ya kimusic, unahakikisha unafanya kitu ambacho kitatrendisha pia ile kazi yako. Tulishuhudia kipindi kile Zuchu anatoa ngoma ya Amanda. Kabla ya kutoa ile ngoma ya Amanda, aliandika kwamba mwenye herufi A aache kumsumbua mume wake. Watu wakaleta herufi A, na kuna moja kati ya mtangazaji wa vipindi vya burudani akasema, mbona kama mtu fulani, mbona kama mtu fulani. Lakini baadaye kaja kushuhudia nyimbo akaitoa Bibi Zuchu ni kuwa ni drama ya mapenzi. Lakini kwa Harmonize akisema kwamba muda wote atembee na drama za mapenzi, ilishapitwa na wakati kwa upande wake kwa Harmonize, kwa sababu washamzoea tayari. So kitu ambacho alichokuja nacho kwanza, alivyotoa nyimbo akasema kwamba midnight nyimbo itaachiwa Kidedea. Yaani aliibuka tu kwamba usiku nyimbo itaachiwa. Then baada ya usiku nyimbo kuachiwa, asubuhi watu wanaamka kukutana na nyimbo mpya ya Harmonize, watu wanaanza kuisikiliza. Watu wakapata ushawishi wa kwenda kuisikiliza zaidi baada ya kusikia baadhi ya maoni ya watu wanasema Harmonize alivyoimba kaimba vibaya. So mtu mwingine anaingia, anakwenda kusikiliza, anaingia Audiomack anakwenda kusikiliza, Spotify anakwenda kusikiliza, anakwenda kusikiliza, kila mtandao anakwenda kusikiliza. So alichokifanya Harmonize, hii kitu ambacho alichoanza nacho kimemletea impact, kimemletea maua makubwa, kimemletea matunda, na hiyo pia ngoma itafanya vizuri, kwa sababu ili mradi msanii kazi yako pia ifanye vizuri, sometimes pia unahitaji kuzungumziwa. Mtu kama Marioo anazungumziwa sana, ngoma zake ambazo anazifanya, ngoma kali, lakini pia behind hapo kuna mambo ya mahusiano pia anazungumziwa na mpenziwe, anamzungumzia Paula, lakini pia hata vitu ambavyo anafanya anazungumziwa, the same to Zuchu. Diamond pia ni mtu ambaye anazungumziwa. So msanii ukitaka pia kazi yako iende mbali na kuwa na kijiji kikubwa cha mashabiki, lakini pia uzungumziwe kwenye social media especially, kwa sababu social media sasa hivi ndio imetawala. So una